Anaapishwa, kuna mtu anapiga kelele. Siku ya kwanza wakati anaapishwa, Manyau sijui Manyaunyau, zima maiki Manyaunyau. Mumisi. Umeona. Siku ya kwanza wakati anaapishwa alisema waandamanaji wametoka nchi ngeni. Siku ya pili ya bungeni kitu kama aliongea tena tofauti, waandamanaji sio nini, nimesahau. Leo waandamanaji walipewa hela. Hebu fikirieni, kauli za rais tatu zinatofautiana. Hao hao waandamanaji walilipwa, hao hao waandamanaji wali nini, sio wa Tanzania. Nimeisahau ile ya bungeni, mtu anisaidia hapo. Na yenyewe kule alisema kauli tatu tofauti.
Sijashikanisha.
Huyo ni rais wa nchi. Sasa tumuhoji maswali, tumuulize, ametoa msamaha wa watu watolewe mle,
Hiyo nayo
kwa nini anawapa msamaha wakati tayari wale wamelipwa, wameshakuwa ni tayari ni wale ni watuhumiwa kabisa wa ukweli? Kwa kauli yake, na maana ni watuhumiwa wa ukweli, kwa nini anawasamehe? Mkae mjiulize na hilo kwanza, kwa sababu si wameshasema kwamba wao wameshasema wao ni nani? Kwa nini amewasamehe? Kwa hiyo tukae tu tunajiuliza, pale kuna mchongo unataka kuchezwa na hao walioteuliwa wa nani, wote ni CCM, wote walikuwa ni CCM. Kwa sababu nini? Katiba yetu ni mbovu. Wote ni wateule wa rais wale waliotangazwa wamtetee. Tusikubali. Amesema kwamba alikuwa na mpango wa kuongea na wapinzani, kwa hiyo hataongea nao mpaka walete majibu ya tume hawa. Na saa hizi mzigo wanataka kuwaangushia wapinzani. Wakina Heche waliokuwa wamefungwa jela, wanawatengenezea mchongo wa kwenda kuwafunga maisha, wanawatengenezea mchongo. Tusikubali. Sasa hivi wanaambiwa kwamba waandamanaji wametumia NGO za nje kuwalipa hela waandamanaji. Sasa tunamuhoji tena sisi. Kuna andamanaji mmoja na miaka 2 tumemuona.
ndugu zako
Tumemuona na muandamanaji amevaa boxer na singlet. Tuliona muandamanaji mwingine ni shehe, lakini yeye bahati mbaya alikufa. Tumeona na muandamanaji mwingine anamiliki, alikuwa anafanya kazi kwenye kituo cha nani. Hao wote ni waandamanaji. Kuna mtoto wa miaka 2, kuna kingine kana miaka 10, kuna mwingine. Hao wote ni waandamanaji. Kale katoto kwa miaka 2 tuhoji kalilipwa na nani pesa ili kakaandamane? Shehe Majini alilipwa na nani pesa? Mlio karibu na Shehe Majini tuulizeni huko, lazima mlete taarifa. Nyewe mnoa fanya fanya place, mwambieni Shehe Majini atueleze alilipwa na nani hela za NGO ili tuende sawa. Tusikubali. Tusikubali kabisa, hakuna aliyelipwa. Haya maandamano yalianzia kwenye mambo ya mzee Tundu Lissu wakati anasema no reform no election. Maandamano yalianza kutengenezwa na no reform no election. Kwa nini hawaingii kwenye hoja? Waingie kwenye hoja. Maandamano yalianzia kwenye no election, ile tulikuwa za no reform no election. Ulikuwa mpaka ni wimbo wa taifa. Watu walijua lile neno mpaka ilikuwa inakera. Ilifikia stage mpaka wenyewe wakaanza kuchukia. Kuna kipindi ilianzishwa kampeni mpaka comment zote zilikuwa zi no reform. Kampeni hata ukiwa umemuona kabisa mtu si Wema Sepetu yupo pale, majibu yalikuwa ni no reform no election. Mnakumbuka? Mpaka wasanii walitoka wakasema mbona sitaki hizi comment kwenye peji yangu. Leo tunaambiwa kwamba watu wamelipwa kwenda mabarabarani. Tusikubali. Tusikubali wa Tanzania kwanza, tusikubali. Hamna aliyelipwa. Hii ni kero kwa sababu watu walikuwa wanadai mabadiliko ya uchaguzi. Mabadiliko ya uchaguzi. Vijana waliingia mtaani kwa sababu waliona hakuna uchaguzi. Haiwezekani rais huyo huyo anagombea uchaguzi, yeye ndo anachagua wa kwenda kumtangaza.
Itakuwa ndugu.
Kwa nini Watanzania tumewekwa kwenye ujinga wa kiasi hiki?
Kwa nini tunakubali mtu anaweka presi? Wamekaa na maprofesa wanamsikiliza, maprofesa waliosomea, majaji wakuu wastaafu wanakaa wanasikiliza kabisa. Nini maana yake? Hivi hiyo hotuba tukiichukua tukapeleka hata nje ikawekwa, alafu tukauliza kwamba hawa ni kina nani? Majaji wanamsikiliza, waliosoma Maujerumani huko, sio madigrii, wanaenda kusikiliza vitu kama hivyo kweli?
Kichwa kigumu.
Jaji unasikiliza vitu kama hivyo? Ina maana wale majaji hawawezi kuomba maiki wakaenda pale akasema kwa kweli hawa wanataka hiki. Eti nendeni mkaangalie tujue hawa vijana wanataka nini.
Kama na kitu
Tuwaulize. Kuna wengine wameuliwa sio vijana.
pale lakini kubwa.
Tukiwaambia waliouliwa watoke na nida zao, kuna watu wazee wengi tu wameuliwa. Wengi tu wameuliwa. Tusikubali huu uongo. Wanaomsikiliza ni majaji wasomi. Ana maana wale majaji hawajui chanzo cha maandamano. Maandamano yametangazwa miezi mitatu. Kwa nini pale wakati anatangazwa maandamano wasitoke pale wakasema kwamba haya njooni tuwaulize mnachotaka ni nini? Nyie wote kwenye mitandao na wote kwenye TikTok tumewaona mnaongea sana. Hebu njooni, msiwakamate, mwaletee jeshi la wazungu kabisa kwamba hao wazungu watawalindeni ili nyie maana mkawili na kuja grupu mnaanza kupiga risasi. Mwaletee wanajeshi wa nje kwamba njooni na mtalindwa, alafu ndio mtoke mtusikilize. Hatuwezi tukawasikilizeni nyie kwa jeshi lenu, kwa sababu mngefika tu mngewakamata wote. Kama mnawawinda watu kwenye mtandao wanaosema ukweli, mnawawinda kwenye mtandao wanaoongea ukweli, mnawaacha wanaoteka. Serikali gani imefikia stage hiyo? Leo ametekwa mtu wa Arusha na vyombo vya habari vinaonyesha. Fire imechelewa kwenda kuzima moto tu. Imechelewa kwenda kuzima moto Shinyanga hapo. Wananchi wakakasirika. Kwa nini fire inatoka kutoka hapo mpaka kwenye tukio ni masaa ni dakika 2, sio wanasema wale anahojiwa. Kutoka kwenye nani ile yadi ya fire mpaka kwenye moto walikuwa wanasema ina uwezo wa kuchukua dakika 3. Lakini nyumba mpaka imeteketea. Wananchi wakakasirika, wakaamua kuliponda mawe gari la fire. Polisi wametoka na risasi za moto wakaanza kupiga, na wanapiga wakilenga watu. Hatukuwaona wakizipiga juu ili watu waogope. Hatukuwaona maji ya kuwasha. Hatujaona nani mabomu ya machozi. Leo imekuwa ni nchi gani saizi mtu kunyamazishwa ni bastora tu? Alafu anatoka rais anakwenda kusema kwamba ninaomba maliziano, ninaomba hii tume ikachunguze. Hao wanaoenda kuchunguza wanakula hela ya serikali, wanapoteza pesa za serikali. Zile pesa zingeenda kujenga vyoo, zingejenga vyoo vingi tu. Yani mbona watu wanaumiza? Oh, tunaanza kuzikagua NGO ambazo hazina faida. Kuna NGO gani? Kuna zigo linaenda kutupiwa. Kuna mtu anaenda kutupiwa zigo la NGO. Sijui ni nani anayetengenezewa mazingira akaangushiwe zigo. Hakuna hela iliyotolewa kwenye maandamano. Maandamano yalianzia kwa Tundu Lissu wakati amesema ni no election, wakati anasema no reform no election. Hasira zilianzia pale. Baadaye walivyomfunga watu walivyozuia na Chadema yote, watu wakasema sasa kama wakombozi wetu walikuwa wanatumia vyama vya upinzani, kwa nini wananchi tusiorganize sisi? Wananchi walijiorganize kwenye mitandao kuanzia Clubhouse, Facebook, TikTok, Instagram. Walianza kujiorganize wenyewe, watu waje na vyanzo. Ushahidi upo. Ushahidi upo, zipo zile zina rekodi. Zina rekodi zile TikTok, zina rekodi zile Instagram. Walete ushahidi upo. Hakuna aliyelipwa. Hamna aliyelipwa. Tanzania ni kubwa mno. Nani amesambaza hizo pesa? Nani? Au wapinzani mmewafunga jela siku nyingi, hawana hela. Tulishuhudia wapinzani wakiomba hela, wana nini sijui ilikuwa inaitwaje, tone tone. Nani ametoa hela? Ni NGO gani ambayo inaleta hela? Kama anataka kuwaangushia zigo kanisa, awaangushie zigo kanisa. Hatujui anataka kumwangushia zigo nani. Na mambo ya udini hayapo kwenye nchi yetu. Kama ni wa mapadri si maaskofu wanapigaga mule mule, hata kwa Magufuli wamempiga mule mule, sisi tulishuhudia. Kuna askofu mwingine mpaka alitaka kufungwa huko Geita, anaitwa Ruganizi sijui, alinyang'anywa passport kwenye utawala wa Magufuli.
Askofu wa Katoliki alinyang'anywa passport yake, lakini hawakunyamaza.
Ana drive mbio.
Wakina Kitima wamesimama. Nendeni YouTube mkaone. Wasitupie watu lawama. Tatizo ni katiba mpya inatakiwa, au majaji waende kwenye nani waseme katiba mpya ndio inaoleta mzozo. Inaoleta mzozo jamani ni katiba mpya, na watu hawataki sasa hivi, hawataki mahakama ya kujipangia.
Nashtua alienda mpaka Ulaya.
Jaji mkuu anachaguliwa na rais, spika wa bunge anachaguliwa na rais. Sasa kuna serikali hapo? Kuna serikali hapo? Leo rais anatoa msamaha kwa wafungwa ambao hawajahukumiwa, ambao kikatiba haitakiwi.
Namwambia acha lala. Naambia hapo.
Haitakiwi. Lakini nyie mmekaa tu hapa, oh siji mama anaupiga mwingi. Anaupiga mwingi wapi? Waandamanaji wana majina matatu kupitia yeye.
Sorry.
La kwanza sio wa Tanzania, la pili wafanya fujo, la tatu wamelipwa na nani NGO. Wote ni waandamanaji. Sasa kwa nini anaangalia waandamanaji tu? Hebu tuwatazameni na walioua. Tuwatazameni na walioua. Sheria inasemaje? Haya, waandamanaji wamefanya fujo wakachoma moto. Wao wameshahukumiwa, wamefanya fujo, wamechoma moto, saizi wamewekwa ndani na wamekufa. Haya, turudi kwa wauaji. Sheria inasemaje? Sheria inasemaje wananchi wanapozidi mitaani kama ni fujo watulizwe vipi? Sheria haisemi watulizwe kwa risasi. Kuna maji ya kuwasha, kuna mabomu ya machozi, kuna mbinu zote za kufanya ili watu watawanyike. Sio risasi za moto, kuna risasi za plastiki, inaweza ikampiga tu mtu hapa kwenye paja nini. Haya, watuambie waliosoma sheria. Waliosoma sheria. Sheria zinasemaje kama unataka kutuliza fujo la wananchi wako? Tukikuta inasema piga risasi, mniite mbwa. Mbona wenyewe waguswi? Mazungumzo yote ya rais hajagusa wauaji. Tumeona mtu akikanyaga maiti. Yaani wamemshika yule mtuhumiwa, wakampigiza kwenye lami, wamemkanyaga kanyaga watu watano. Sheria inasemaje? Kuna sheria inaruhusu kukanyaga maiti kwa Mtanzania? Mbona wale hawasemwi? Mbona wale hawasemwi? Tutoke huko. Na acha hayo. Tunakuja kwenye kuparalyze. Tunakuja kwenye kuparalyze. Tumeshaiparalyze serikali, msemo wa Abili. Tumeshaiparalyze. Leo tumeparalyze sehemu ngapi zimetajwa? Nadhani mmesikia. Uingereza, marufuku Muingereza kuenda Tanzania. Nendeni mkasome kwenye habari ya Uingereza. Marufuku Muingereza yoyote kwenda Tanzania isipokuwa dharura. Mnajua maana ya dharura. Mnajua maana ya dharura. Aiza ana ukimwi anataka aende Sumbawanga, dharura hiyo. Mzungu ana ukimwi anataka aende Sumbawanga. Aiza ana mapepo anataka akimbie kwa Gwajima au nani. Dharura inaitwa hiyo. Hiyo ni dharura. Tumeshapiga pini pale. Tumepiga pini Ireland. Tumepiga pini Denmark. Tumepiga pini kwenye mashirika yote ya ndege. Hawa vijana mliopo hapa ndio mmefanya hili jambo. Tumepiga pini kote huko. Kwa sababu gani? Tunanyimwa haki zetu. Tunamwaga mboga, wanamwaga ugali. Tumepiga pini. Kijana Abili ameandika barua 56 kublock Tanzania isipate msaada, Tanzania wasipelekwe watu kwenda kufundishwa ujasusi. Amefanikiwa. Leo kuna taarifa ameletewa kutoka Afrika Kusini. Afrika Kusini wamestopisha passport za Watanzania wote wanaokwenda kusomea utekaji na upigaji. Kuna majibu mengine yanakuja, ameandikia sehemu ambazo Tanzania wanaendaga kufundishwa namna ya kumteka mtu na kupiga kwa ajili ya vita, lakini wao wanatumia kupiga raia. Abili ameblock kote, ameandika kabisa maelezo kwamba hawa mnawapa mafunzo wanaua watu, akaambatanisha na picha 917 na video. Huko nako tumepiga pini.
Sasa siku zote wewe unasema kuconnect na
Tumepiga pini watalii. Ameziblock zote, mashirika ya ndege yote kayaandikia barua, atakayeenda Tanzania anatafuta kifo. Akaambatanisha na picha 917 pamoja na video, na akaambatanisha na barua moja inayosema hivi, kutakuwa na bado maandamano tarehe 9 yasiyo na kikomo. Tunawaambia watalii msikanyage, mauaji bado yataendelea. Barua tumezipiga hizo barua 56, kasema yule kijana hapa msomi.
Mwenye elimu ambayo wakina Baba Levo wanatakiwa waingie 100,000 kwenye kichwa chake. Mwenye elimu ambayo wanatakiwa wakina Asha Baraka waingie 2,500,000. Ndio upate akili ya yule. Wakina Asha Baraka 2,500,000. Wakina Babu Tale trilioni 3. Babu Tale trilioni 3 ndio unapata kichwa cha Abili. Tulivyo na mabumunda yaliyoko bungeni.
Napiga madesign kwa nyumba muhimu.
Mabumunda yaliyoko bungeni.
Poa.
Kijana aliposema kwamba mimi nitaparalyze, ameparalyze kweli. Saizi kisha paralyze. Ushahidi huu hapa. Leo bunge la Ulaya, bunge la tulia kwanza basi, tulia bana.
Samahani taarifa samahani, samahani.
Hizi taarifa ndio zinaharibu mada. Weka chini huyo.
Anti, anti, anti nani wewe?
Weka chini.
Hebu toka zako bwana, hebu toka zako, usituchafue, usituchafue.
Wekeni chini. Sisi tunauliwa, wameuliwa leo Shinyanga huko. Taarifa za nini? Tulia. Tumeshauliwa, tunatolewa ubongo.
Haya, msameni.
We, mataarifa ya nini?
Endelea Sama, endelea Sama. Endelea, endelea.
Mataarifa ya nini?
Ashakuelewa.
Tunatolewa ubongo kila kukicha. Mavideo watu maiti zinakanya. Mataarifa ya nini? Yaani mkishaona tumekuja tu tumeanza tumefika 300 tu taarifa.
Amekuelewa.
Wakiwepo 20, tunaanza umbea, cheche. Wakiwa 20 ni umbea. Mlionaje kule? Mkiona watu 300 taarifa. Ili nini? Ili iweje?
Eh,
Mtanichukia sana. Lakini ndio ukweli ulivyo.
huko juu
Hizi live nazitembelea kwa siku zote. Kuna live moja nimeenda asubuhi, ina mtu mmoja tu host.
umepeleka huko
Nilipofika tu juu pale mimi tayari umbea nikatoka.
ama wachukua wakaeka huko juu kwa staff room ule kule
Kwa nini msiwe mnaenda kutoa taarifa wakiwepo pale? Tulia, taarifa itatoka tu. Tunaongea mambo nyeti, tunauliwa.
kwa kila
Na bado tunaitwa sisi ni makorofi, sio Matanzania, sio.
lakini hao kumaliza hiyo
Sikilizeni kwanza vitu ambavyo tunajipanga kwenye live zetu. Leo imetoka taarifa ya nani ya bunge la Ulaya, ni marufuku kuipa Tanzania misaada kuanzia 2026, marufuku Tanzania kupewa chochote.
hiyo kwa skrini ya kuchukua kwa
Nchi 56 zimeweka kura. Kura ilikuwa na nchi 56, zilizo support ni nchi 53.
sana
Kura mbili tu ndio zimesema zimewaunga hao wa Tanzania, na moja amejichanganya, amepiga kura kiovyo. Nendeni mkasome. 53 zimetusapoti sisi majenzi. Barua ilipelekwa na Abil. Abil alipeleka barua kwenye bunge la Ulaya, limeijibu na atapanda leo atawaambia. Amejibiwa yeye, kapelekewa taarifa yeye, amepelekewa taarifa yote, taarifa kapewa.
Yaani hapo sana wewe ni
Taarifa kapewa kabisa. Hii tunasema haina kona. Kwa taarifa leo wamempigia simu BBC London.
sana.
Wamempigia simu BBC London Abil. Hizi live zinasikilizwa kumbe mpaka na ma BBC na ma CNN hapa. Alafu nyie mmejidanganya kwenda sijui kwa miradi hayo, sijui kwa binti Kigoma, kureni madini hapa kwa huyu True Just. Kaa hapa kwenye madini ya True Just. Nendeni kwa kina binti Kigoma sasa. Mkaone mtakapopelekwa. Mtapelekwa tu mazishi ya MC Pilipili. Mazishi sijui ya nani alikufa sijui Israeli. Wanaacha kuangalia maiti ya 50 100,000, eti kuna Muisraeli alikufia sijui Mtanzania alifia Israeli. Hatutaki. Sijui MC Pilipili hatutaki. Tuambieni Watanzania 15,000 wako wapi? Hapo ndo tutaweza kuongea na nyie. Mnatutoa kwenye gia kwa kifo cha MC Pilipili. Ni kifo kamoja tukasituletee taharuki. Sisi tunadili na vifo hivi hapa. Bado nitafika kwenye vifo. Utaniongeza dakika moja tu. Umenielewa? Leo wamempigia simu BBC. Wakamwambia, wewe kijana, upeo wako ni mkubwa sana. Tunaomba tukuhoji. Tufanye na wewe interview. Tujawahi kuona kijana wa namna hii. Abiri akaniambia niwaambie watu wa TikTok. Nadhani nilipanda live ya jamaa mmoja anajiita sijui hakuna nini sijui yupo hapa na ana nembo kama ya True Just. Nikawapa hiyo taarifa. Wanasema wanataka kumuhoji. Abiri akasema sihitaji mahojiano na BBC Swahili. Labda nikitaka kuhojiwa labda na BBC World, tena kwa njia ya simu. Sihitaji muione sura yangu.
Umeona? Sasa inaweza kuwa labda ni mbinu mojawapo ya kutaka labda kumkamata. Hatuwezi kujua, kwa sababu nchi za Kiafrika hazipendi ukweli, zinapenda uongo uongo, kama yalivyotokeza mashehe fulani yale ya miazara. Mnaona? Habili akasemaje? Mimi nilijaribu kuambia labda mnihoji kwa BBC World, lakini kabla sijahojiwa, peleka hizi taarifa kwa vijana wa Gen Z, waambie president anasema hivi na hivi. Je, wakiafiki nitakwenda, wasipoafiki siendi. Moja ya kula zilizopigwa kwenye ile live iliyokuwa na watu 600 zilisema hapana. Sijui na nyewe wa hapa, lakini kule walisema hapana, tukapitisha bana hapana. Wa hapa sijui, watu walisema hapana kwa sababu ya usalama wake. Hata hiyo njia ya sauti bado walikuwa bado tuna wasiwasi. Unaweza kuta labda wanaweza wakachukua hata frequency wakawa na target naye. Watu walikataa. Sijui nyewe hapa mnasemaje. Hizo ni habari ambazo alizikuja nazo leo asubuhi. Habari nyingine ndio ile barua alipeleka Afrika Kusini, kwa sababu kuna maaskari wa Kitanzania wanaendaga kusomea ujasusi Afrika Kusini, wamezuiliwa leo kupitia Habili. Hawa wa huku kwenye nchi zingine hawajamletea taarifa, lakini ameshawapa taarifa kwamba msiwape mafunzo hawa, wanatumia mafunzo kuua Watanzania wenzao. Akaambatanisha na maafa na yale mapicha ya satellite. Mkumbuke Habili ana picha ya satellite ya kumuonyesha askari mmoja anaua watu zaidi ya 100 peke yake. Hiyo picha ilimshinda kutoa video kwa sababu alishikwa na huzuni wa moyo akaanza kulia. Tukamwambia basi acha. Nadhani mnakumbuka live ya juzi, nadhani alilia sana. Na sisi wengine tukasema hata usituonyeshe kama ndio hivyo. Yaani ni kwa kuielezea labda wale kama wakina Nifa waliokamatwa wanawekwa kwenye nyumba moja, alafu askari mmoja anashika machine guns, sio bunduki, machine guns, akawamiminia wote na wakafa. Anayo picha hiyo kwa njia ya satellite, na hiyo picha ndio iliyomsukuma mpaka akatoe ushahidi The Hague. Alishindwa kulala, ndio maana akaandika kurasa 168 kwenda kwa rais wa The Hague, anaitwa sijui nani nani, Tomoris Tomoko Tonoko nani sijui. Kwa hiyo yeye ndio atakuwa shahidi. Amesha hapa, ameshatoa kiapo, anasubiri mama aletwe pale. Hizi habari tunazoongea sisi kwenye TikTok ni habari nzuri sana ambazo zinaleta matunda. Alipeleka barua Vatican na ikafanya kazi. Alituma barua Vatican na ikafanya kazi. Nadhani mliona walitoa pole nchi nzima, duniani kote. Ametuma barua kwa nchi, kwa mkuu wa majeshi, mkuu wa polisi, ofisi ya waziri mkuu, ofisi ya rais, zote zilijibiwa. Moja katika barua iliyofanya kazi siku hiyo hiyo ni barua iliyokwenda kwenye ofisi ya rais muda ya saa 2 kamili, ambayo ilikuja ikazaa matunda ndani ya saa 11 jioni, ambapo aliambatanisha barua inayosema kwamba tunaomba wapinzani wote waachiwe, hawana makosa. Na kweli tuliiona jioni wakaachiwa. Wakina Heche, wakina Lema walikamatwa, jioni waliachiwa kwa zamana. Ile ni nakala aliambatanisha kwenda kwa rais, ambayo aliandika barua hii nimeieneza duniani kote. Yaani barua anayoipeleka kwenye jeshi anaitoa na nakala na nani kwamba hawa watu tumewapa taarifa hizi, ndio anafanya hivyo, na anachukua na voice zao kuonyesha kwamba aliwasiliana nao. Amechukua voice ya mkuu wa majeshi. Tukitaka kujua kabisa Tanzania sisi usalama wetu ni mdogo, kachukua sauti ya mnadhiri mkuu anayekaa na magara ya silaha, aliwasikilizisha hapa, mlisikia. Aliwasikilizisha hapa, nadhani mlisikia mliokuwepo. Yaani ni kwamba tuko vizuri sana sisi hapa kwenye baraza letu la TikTok kuliko mtandao wowote. Tuko vizuri sana.
Ile neno analolitumia kwamba nitaiparalyze serikali limeanza kufanya kazi. Mnadhani mmeona leo kuna majibu karibu mangapi ya kuparalyze serikali? Mmeyasikia? Barua 56 sio mchezo, ni nyingi sana. Na barua aliyoandika jana kwenda kwenye Commonwealth, amewaandikia Commonwealth kwamba hatuna imani na yule rais wa Malawi, hatumtaki. Na wamemjibu jana ile ile, jana ile kataandikaje? Nadhani tulifanya hicho kikao hapa kwa pamoja pale kwenye live yangu, mliopo mnadhani mnakumbuka mlivyosema sasa aandike hivi hivi na hivi, mliongea hapa. Ameiandika na ameshajibiwa kwamba hatutaki uchunguzi ule, kwa sababu anayechunguza nadhani amemuelezea makosa yake yote. Nadhani live ya jana kamchambua kitu kama hicho. Mimi kuna kipindi nililala. Kwa hiyo anakwenda vizuri, kuparalyze kunaenda vizuri, utalii tumeshamaliza kuparalyze. Maaskari kwenda kujifunza mbinu za kutuua tumeblock. Ameshawasiliana mpaka na yule mufti wa Maka anayechukuaga wale watu wa kwenda kuhiji. Tunachosubiri ni picha za wale mashehe wale mashehe wale wanaosema inaanzaga amani. Mwenye picha za wale mashehe aseme ili mtumie, akawablock wasiende kuhiji kwa sababu ni wanafiki. Uislamu hauhitaji mnafiki akahiji, wanaenda kuchafua Elkahaba wale mashehe. Amesema kabisa, ameshawasiliana naye yule anayechukuaga, anayeidhinisha, anataka awablock kwa majina yao na nida zao. Mwenye picha za wale mashehe toeni, kwa sababu nchi imeshakuwa haina maana, risasi zimekuwa za kawaida.
Kama mtoe mtu hapo chini, kuna mtu mmoja hapo chini, mtoeni jamani, mtoeni asituvurugie amani.
Sasa sijui labda nani sasa, hosti Alibabu sijui labda asomi chini huko. Najua Alibabu atakuwa anatembeza njugu.
Nilikuwa mbali.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sijamuona huyo.
Ziko nyingi tu hapo comment mbovu. Kuna mmoja anajiita best driver, si best driver, kama kufa tumeshakufa 15,000.
Best ni nini sijui, anatuambia tutakufa tu. Best driver TZ.
Okay.
Nishamtoa Albabu, tuendelee. Nipo hapa, nipo.
Nadhani mmeona matokeo mmeyaona, na rais mwenyewe kakiri juzi kwamba nchi
Yaani bwana Sama nikukatishe bwana, matokeo yako live. Yaani yako live, kila
umeshaona.
Bunge la Amerika wameshazuia zile pesa tayari, nimesoma kwa dada Mange.
anachokisema Habili, kila anachokisema, yani hata imalizi hata siku, ndani ya masaa machache tu unaanza kuona majibu yani. Yaani ndani ya masaa machache kwa kweli.
Yaani Gen Z mna kabia patamu.
Okay, ngoja nimalizie sasa afu tutachambua.
Sifa zake lazima tumpe. Sawa sawa.
Basi nadhani mmeona ameandika na hii ya Commonwealth. Nadhani labda leo ataleta majibu. Ameshaandika barua sehemu zote. Ana mpango wa kuandika barua hata nchi zote za Schengen. Yaani tunataka kuparalyze kweli. Yaani ili watu wakisema katiba mpya tunaachia wote. Tutakuja hapa hapa kwenye bunge letu, tutapeleka ujumbe tulikopeleka. Na kuna barua iko kupaka kwa Trump. Majibu ya kwa Trump hatujayapata. Trump tulimtumia barua. Ila sasa haya ni maoni ya kwangu. Kwanza tusikilize ambao hamjawahi kusikiliza ile, na nadhani Ngosha si hajawahi kusikiliza maongezi yaliyoongea na yule bwana wa mkuu wa majeshi. Nadhani voice alinitumiaga hapa, ngoja tuiplay.
Hello.
Ya habari.
Nzuri.
Okay, tumekusudia kupigia simu Chief of Staff ya JWTZ.
Naam.
Iko sahihi?
Naam.
Nakwambia tumepiga simu kwa Chief of Staff ya JWTZ. Hii namba iko sahihi?
Ni nani naongea?
Unaongea na Habil kutoka Kawe.
Abel.
Yeah. Niko na business card yako Na niko na business card yako na nimejaribu kukupigia namba yako ya kwanza ile inaishia 35, lakini ikaambiwa haujapatikana. Sasa nilikuwa nataka kujua kama niko sahihi naongea na Chief of Staff Salum Othman.
Ni sahihi.
Okay, asante sana. Kama vile umejitambulisha, naitwa Habil, niko Kawe. Nilikuwa niko na taarifa ndogo, naomba kukufikishia kama itakuwa ni sawa.
Ndio.
Kwa mapenzi ya Mungu tarehe 9 Disemba, tarehe 9 Disemba 2025, nadhani umepata taarifa ya maandamano ile imeandaliwa na vijana ya Tanzania.
Ndio.
Asante. Ni pia tumekuletea emails kupitia email yako inaitwa salumothman2010@gmail.com. Naamini inawezekana ikawa umeipokea.
Kutoka wapi?
Mi ndio nimeandika hiyo email, nimekuletea kwa lengo ya kukupa taarifa kuhusiana na habari kamili inayohusu maandamano ya tarehe 9 Desemba 2024 ambayo hiyo imeandaliwa na vijana ya Tanzania.
Ndio.
Sasa tuko na taarifa hivi ambayo taarifa ya kuaminika kama wako watu ambazo ilikuwa inajaribu kuja kuharibu maandamano hayo, japo kuwa maandamano ambayo yameandaliwa na vijana yanatakiwa yakuwe maandamano ya amani na mipango yasikuwe na kikomo, na tumepeleka barua polisi Tanzania, tumepeleka barua Ikulu na tumeleta barua jeshini. Sasa hii simu imekupigia Chief of Staff ya Tanzania kujulisha kwamba uone jinsi gani unaweza kutusaidia hii maandamano isije kwanza ikachafuliwa na ile itimie amani kwa nchi yetu, kwa kuepusha isije ikatokezea mauaji ile imetokea siku tarehe 29 Oktoba 2025.
Ngoja nikutumie namba ya mhusika nusu usiku ili uweze kuwasiliana naye.
Aha, asante sana. Itakuwa ni jina yake nani?
Ngoja nitampa namba yako atakupigia.
Asante sana na kushukuru, lakini anaweza akapiga ama anaweza akajibu email ambayo ya email.
Hao si unakuta yanapigwa pigwa show na wabunge huko. Tena sio wabunge, wenye viti wa mitaa wa CCM. Majinga majinga, sijui majanamke majinga majinga, majanaume majinga majinga. Mimi nishaga waambia kila siku hapa, kila familia lazima iwe na lijinga limoja. Kila familia za Kiafrika au za Kitanzania lazima lijinga limoja liwemo, lisumbufu fulani hivi lisilojielewa lazima liwemo. Mimi kwenye familia yetu lipo, kwenye familia yetu mimi lijinga limoja litia hasara lipo. Tukiakusanya yoyote ndo yamejazana CCM. Ni majitu ambayo yanaangalia yanaunga ndani nusu na robo. Ni majitu ambayo yanaangalia yana 20,000 mfukoni na dagaa na maharage. Yawanaga gharama, wafikiriagi maisha yao, wafikiri maisha ya watoto wao.
Kwa hiyo naona Tanzania sijui ana shida network.
Hamnisikii? Mnanisikia hamnisikii?
Endelea, endelea. Tunakusikia bro, endelea.
Okay. Sasa hawa watu wasitutoe kwenye reli hao, sijui wa share, sijui wachungaji, sijui nini.
Itakuwa una shida ya network. Itakuwa una shida ya network. Miss Maki usituwekee
Au wewe ndo shida yako network. Mbona wengine wananiambia hapa chini wananiona.
Wewe unaongea alafu unakatisha.
Huyo tunamsikia, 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 labda wewe na ndio sikiki vizuri.
Kama sisikiki hapa comment section nasikika. Hapo. Hapo nimeganda.
Tunakupata. You know, kuna mtu anasema uende kwenye na bio yako sijui anashindwa kuelewa sijui.
Nimeganda. Okay. Sasa kama waziri mkuu kawa mateka, makamu wa rais kawa mateka, spika mstaafu kawa mateka, we nani? We CCM hata haikujui. Ungana na sisi, tetea haki, dai katiba mpya, dai Tanganyika yako. Sauti moja ya mdai haki Ina watu milioni 1 nyuma yake. Yaani mimi mmoja niliyoweka kifua changu hapa kuzungumza, kutetea haki, kutetea ndugu zangu wasiuliwe, kutetea ndugu zangu wapate madawa hospitalini, kutetea ndugu zangu watoto wao wapate elimu bora, wapate madarasa na madawati. Ninatetea watu milioni 1. Halafu wewe lijinga limoja la CCM, umejaa UTI, umekula mihogo na kichai chako cha rangi, unakuja hapo unatetea familia nne za kitajiri ambazo hazikujui hata sura yako. Kwa nini usiungane na sisi tulio wengi? Tafadhali weka kifua chako mbele, tetea walio wengi. Usiweke kifua chako mbele kutetea walioshiba, wachache walioshiba. Sasa nyinyi mimi nawashangaa nyinyi watu wa CCM. Yaani unatetea Kikwete hakujui. Ana akitaka, yani yeye ni ana matrilioni ya fedha, ana mahoteli na magorofa na magorofa. Wewe mama yako analala kwenye nyumba ya matope, familia yako ni masikini ya kuburuza, wewe mwenyewe ni masikini wa kuburuza. Kitu unachomiliki nyumbani kwako ni unga nusu na robo na maharage kidogo na dagaa.
Funga hizo gate zote, funga hiyo gate nini?
Kwenye tukiingia kifedha, ukimiliki sana ni 20,000.
Funga tu hizo gate
Unaenda kuhangaika na familia za kitajiri. Njoo uwe mlengo mmoja na walio wengi. Njoo uwe mlengo mmoja na walio wengi. Hii nchi ni tajiri, hii nchi na mali, hii nchi tukupaswa kuishi hivi kama mayatima. Hii nchi inatakiwa viwanda viwepo vya kutosha, inatakiwa madini sehemu zote zenye madini ziachiliwe, zifunguliwe, wananchi waingie, wananchi wadogo wadogo wajichimbie wenyewe madini yao. Hii nchi mkoa, kwa mfano mkoa kama ule wa Mtwara, inatakiwa pale gesi itengenezwe na kuchakatwa pale, watu wa Mtwara wanufaike na ile gesi. Hii nchi inatakiwa pale kule Ruvuma kunapopatikana makaa ya mawe pachi.
Muda wako kidogo, samahani, nipe nafasi.
Kwa hiyo mimi sizungumzi Miami.
Nipe naomba ka nafasi kidogo, dakika mbili.
Basi poa.
Dakika mbili. Nashukuru Tanzania, nashukuru. Nilikuwa na nikupe taarifa kwamba na hapa taarifa kwamba huyu mwanamke alichokuwa nakiongea, anasema waende wakaulize vijana wanataka nini. Mimi nataka nimjibu kwa udogo tu kwamba sisi hatumtaki, tunataka aondoke. Hawa mapelelezi walioko hapa mashushushu waende wakamwambie jibu rahisi ambalo haitakiwi kwenda wapi, hatumtaki, hatumtaki, aondoke, aondoke, asepe, aende akajibu mashtaka ambayo tayari tumeshamfungulia ya kuua watu wasiokuwa na hatia, Watanzania wenzetu. Hatumtaki, aondoke. Hatuhitaji kitu chochote kutoka kwake, hatuhitaji kitu chochote, yeye na watu wake. Hatumtaki na hatusemi kwamba kwa sababu yewe sio ana dini gani, sio dini gani, hilo sisi hatuko. Hayo mambo ya dini wameyabeba wao, sisi hatumtaki, hatutaki akae kwenye kiti hicho. Kimemshinda, kimemshinda. Huwezi kukaa na wezi wamekuzunguka ukaweza kusikiliza matakwa ya wananchi. Hatumtaki, aondoke, aondoke, atoke, atuachie nchi yetu, atuachie Tanganyika yetu.
Ngoja nimalizie muda wangu.
Tumalize.
Miami, ngoja nimalizie muda wangu. Ni hivi ndugu zangu, C6 brother, zima mic. Ni hivi ndugu zangu, ni iko hivi, tumefilisi ndugu zetu na wazazi wetu mali. Nani anashusha watu jamani? Nani anashusha watu? Wani love usitoe moderator ovyo ovyo hapa. Watu wanashushwa. Zimeni mic mliopanda. Zima mic uliyepanda.
Tumesoma, tumewafilisi wazazi wetu, tumewafilisi wazazi wetu mifugo, tumefilisi wazazi wetu mashamba, tumefilisi wazazi wetu mpaka nyumba ili tusome. Tumesoma, tumepasi vizuri, lakini tumenyimwa ajira. Leo hii kwenye kitengo cha polisi wanajichukua wao wenyewe, wanachukua matutusa ambayo yameishia darasa la 7, yanaenda na fundisho 1 2 3, kurusha miguu na kukoki na kurusha risasi, wanapewa ajira. Wewe uliyesoma unatelekezwa. Ndio maana polisi wanapokea na kutii amri za ajabu ajabu, kwa sababu hawana elimu, kwa sababu hawajui katiba, kwa sababu hawajui sheria zao za kipolisi, kwa sababu mtu kaishia darasa la 7 ataichambuaje katiba? Atajuaje kwamba hii amri inayopewa sio sawa? Leo CCM wanachukua UVCCM ambao hawana elimu, mataputapu, wajinga fulani wa moja hivi, wanawaweka kwenye jeshi letu la polisi, wanawaweka kwenye jeshi letu la wananchi. Linageuka kuwa jeshi la mauaji badala ya kuwa jeshi la watetea haki. Siko tayari hata kidogo. Hatupo tayari hata kidogo kuendelea kukaa uraiani na madigrii yetu na maelimu yetu. Tumefilisi wazazi wetu vibanda vyao, tumefilisi wazazi wetu mifugo, wadogo zetu wanashindwa wengine kuendelea kusoma kwa sababu tumekomba vimali vya wazazi. Wadogo zetu wengine, mimi nilisoma mali nikamaliza za babangu. Wadogo wangu wawili wameshindwa kupelekwa shuleni, wameishia form 4. Ninahuzunika, ninahuzunika, ninahuzunika pakubwa mno. Ninajiona mjinga na mzurumaji. Nimezurumu mali, yawezekana hata nisingesoma kabisa, ili nikale kamali kasaidie kulisha familia yangu. Nimetafuna kale kamali kwenye masomo yangu, lakini nimetelekezwa. Amechukuliwa mjinga fulani Baba Levo, anaenda bungeni kuendelea kutafuna keki ya taifa na kunitungia sheria. Siko tayari. Sikubali hata kidogo. Sikubali hata kidogo, hata kidogo. Haiwezekani watoto wanazaliwa watoto wa kiume 10. Wanazaliwa watoto 10 ndani ya lisali moja. Wa kike ni watoto 7, wanaobaki ni watoto watatu wa kiume, na katika hao watatu lazima kuna ankoti. Bado serikali inakuja inaua watoto wa kiume. Hatuko tayari. Hatuko tayari. Tunapoelekea hii nchi, hatuko tayari na hatukubali hata kidogo. Haiwezekani nchi wanaokula keki, wanaojipeana vyeo vizito vizito ni wazee ambao wana miaka 10 ya kuishi, miaka 5 ya kuishi, miaka 4 ya kuishi. Alafu vijana wanatelekezwa, wananyimwa ajira, alafu vijana wanazibiwa fursa, alafu hawatengenezi hata maviwanda. Kama mmeshindwa kutupa ajira serikalini, kwa nini msizalishe viwanda kwa wingi kwenye nchi? Kwa nini mnatuacha tujae mtaani? Kwa nini mnatuacha tuwe wezi? Kwa nini mnatuacha tuwe vibaka? Hatuko tayari. Hatuko tayari kuendelea kuwa maskini kwenye nchi yenye asali na maziwa. Hatupo tayari hata kidogo. Sisi ndo wazee wa baadaye baada ya miaka 30. Mimi mwenye miaka 25 na wewe ndugu yangu mwenye miaka 25, 27, 28, sisi ni wazee wa baadaye baada ya miaka 30. Tutaishije baada ya miaka 30? Watoto wetu na wajukuu wetu wataishi kwenye hali gani? Kama nchi tumeiachia kina Wasira, wanakomba, wanachota, wanachimba, inabaki magofu. Wajukuu wetu watakuta nini? Tusikubali. Tusikubali. Tusiruhusu. Pandisha watu, pandisha watu, pandisha watu. Tusiruhusu hata kidogo, hata kidogo. Ombeni request ni wapandishe. CCM tunakwenda kuitoa mara moja. Hatutaki kusikia kijani kwenye hii nchi. Ikiwezekana hata bendera yetu ya taifa tunatoa rangi ya kijani tunaweka nyekundu. Hatuko tayari. Hatuko tayari hata kidogo.
Hatuko tayari hata kidogo kuendelea kuwa wanyonge kwenye taifa letu, kuendelea vijana kuuliwa, wa vijana wa kiume wanaachwa kina Ankoti. Hatuko tayari hata kidogo. Mnapunguza nguvu kazi, mnapunguza nguvu ya taifa, mnapunguza dira ya taifa. Vijana ndo dira ya taifa ya kesho. Mnaua vijana waliotimamu, mnaacha wakina Ankoti. Dada zetu watolewa na akina nani? Nchi yetu mipaka, jeshi litalindwa na nani? Kama mnaua watoto wa kiume, nani atalipigania nchi yetu ikiingia kwenye vita na nchi nyingine? Hatupo tayari hata kidogo. Hivi mnajua kama bandari ndo njia, ndo mlango na ndo sehemu ya uhai wa taifa? Kwa nini mnabinafsisha bandari? Bandari ndo roho ya taifa na airport ndo sehemu zenye roho ya taifa. Leo hii tukiingia kwenye vita nchi na nchi, tutapitisha wapi silaha? Tutapitisha wapi mafuta? Kama yule mmiliki wa bandari akikataa, tutapitisha wapi silaha na mafuta kama hatutapigwa mpaka Ikulu? Nachoka sana nikiwa nazungumza alafu mtu ananipigia kelele. Nachoka. Kura chini, kaa chini huku sikilize. Ukipanda hapa juu zima maiki. Yaani CCM inatupatia shida na wewe unaona kuja hapo unatupatia shida. Tupumzisheni, mmesababisha vijana wa kiume siku hizi tunatembea tunaongea wenyewe. CCM imesababisha tunatembea tunaongea wenyewe. Tuna uchungu, stress, mawazo, umaskini. Tuligezeeni, tuachieni nchi yetu. Mlizoea kutupa starehe, mlizoea kuzindua zindua sijui chakatu, sijui kuzindua nini, sijui mipira, mnalipia mamilioni kwamba tuendelee kuwa bize, mchote mali zetu mwondoke nazo, mtunyime ajira, mtunyime kila kitu, mtunyime madawa, ndugu zetu waendelee kufa kwenye mahospitali. Tumezinduka. Hatutaki starehe zenu, hatutaki michezo yenu, hatutaki wasanii wenu. Tunataka Tanganyika yetu ionekane kwenye ramani ya dunia. Tunataka Tanganyika yetu na chama cha CCM kiondoke na magaidi wake. Hatutaki wasanii wa kina Dimples, tumewatengeneza wenyewe kina Diamond. Diamond alikuwa na mdomo kama makalio ya mtoto. Diamond huyu huyu alikuwa na lips kama makalio ya mtoto. Alikuwa na sura mbaya kama ameliwa na mchwa. Sisi ndo tumemfanya awe pale. Sisi ndo tumemfanya angae vile. Nani asiyemjua Diamond 2009 na 10 hapo? Nani asiyemfahamu Diamond 2009 na 10? Bila sisi angenawiri vile. Bila sisi tungempendezesha vile. Mtu alikuwa na sura ngumu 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 kama vile ametoka kuliwa na mchwa, kama ametapikwa na umbwa. Leo hii eti. Oya ye, tupatieni nchi yetu. Tumezinduka. Hatuangalii mipira tena, hatuangalii Azam TV sijui nani sijui, hatuangalii tena Ramata Village, hatuangalii takataka zote tena. Tunaiangalia Tanganyika yetu, tunataka tuione kwenye ramani ya dunia. Mtake mstake.
Hiyo tukule, tutakula hizi masna.
Mtake mstake. Mtatuua kama mnataka mtuue nchi nzima, mbaki wazee wa kina Wasira wenye miaka mitano minne miwili mbele ya kuishi. Mtakufa, mtatukuta huko kwa makaburini. Tanganyika yetu ionekane, mali zetu
Hello.
Wacha niende hata mimi bana.
zionekane, nchi yetu ionekane, ndugu zetu wapate ajira walionyimwa ajira, nchi iwe na viwanda, mahospitali yawe na madawa.
Hii chakula Umemwona huyo? Acha niende bana.
Ndugu zangu, roko kidogo.
Hebu tusikie. Tusikie.
Aise, huyu katoka wapi huyu?
Hello bro.
Zima maiki. Kuna mshikaji alipanda hapa na demu wake, kaomba request, sijui alijisahau, amepandishwa, kumbe wako kwenye show.
Kumbushe na wale wasio na mitandao, wasio na simu, wasio na nini, kuendelea kufanya ili jambo letu lifanikiwe zaidi.
Imekaa sawa, imekaa sawa, imekaa sawa. Lakini pia nisahau kitu kimoja, watu waliopo mavyuoni, unajua sasa vyuo vingi vimefungua. Kwa tupata hata watu wa kutuma vipeperushi vifike, yani kila chuo vifike, na unajua ana chuo ni rahisi sana kwa nini kushawishika. Maana tupata tu madarasa hata mangapi tu mawili, wakishawishi na wenzao.
Mbona tunakuwa wengi? Tupate tu endelea watu wa kuendelea kushawishi watu, endelee kushawishi, endelee kushawishi. Asante.
Alafu kitu kingine tena nimepita mahali leo nimefurahi kabisa.
Ndio hivyo.
Nimekuta watu hizi live hizi tunazirekodi, nimekuta vijana wamekaa, yani ka sehemu ni ka kijiji, lakini wameplay kabisa kwenye hizi sehemu wanavonani, wanavobanibani CD na nini, watu wamekaa wanasikiliza ni wengi. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa.
Library.
Mimi naendelea watu tunaweza kurekodi hizi live.
Usitoe kodi hiyo. Usitoe dada, usitoe kodi hiyo.
Okay.
Watapita, wataanza kupita kwenye hizo sehemu, usitoe kodi hiyo. Wapo hapa.
Haya, okay. Lakini tuendelee na hamasa ni kubwa, ni mwitikio ni mkubwa na mambo ni mazuri. Tuendelee. Tusikubali kugawanyishwa kwa namna yoyote. Sasa hivi limeanza hili, litakuja na lingine, litakuja na lingine. Tu focus, tuhakikishe kwamba tunafikia malengo yetu. Yangu ni hayo, nitakuja na mengine baadaye.
Asante, asante. Karibu mwingine. Karibu jamani, mbona mpandi watu? Mbona mtumi request mkapanda hapo juu? Watu tupo wengi. Tutap tap screen tume na makopa. Tap tap screen tuma makopa, tap tap screen tuma makopa. Sawa? Tap tap screen tuma makopa. Tuendelee jamani kutap tap tume na makopa. Tuendelee kutap tap tume makopa, panda juu, gonga nondo. Kashindi.
Jamani, mpanda basi mwe mnaachia nafasi ili wengine wapande. Utakuta ushamaliza vitu vya kuongea, unaacha nafasi wengine wapande.
Nafasi ziko.
Tuendelee kupata vitu vipya moto.
Nashangaa watu hawapandi. Nafasi ziko juu mbona? Nafasi zipo juu.
Tuendelee kuna nini jamani? Jamani tuendelee kupanda hapo jamani, kushusha nondo.
Watu hawataki kupanda. Watu hawapandi. Nafasi zipo juu. Naona nafasi nne.
Walivyozikwa hao, sijui ndio wamechimbiwa, ndio wamezikwa hao. Akaenda chini akasema kuna watu wamepita pale leo, kwa mujibu wa yule mtu aliyepita, watu wengi wanalalamika sasa hivi pameanza kuwa na harufu mbaya sana inatoka maeneo yale. Kuna harufu kali sana inatoka ya watu kuharibika. Kondo, naendeni mpapeleleze hapa, naitwa Kondo. Wamezikwa watu wengi sana, zaidi ya 500. Kondo yalichimbwa mashimo karibia 250. Nadhani niliongea jana hii. Umeona ndugu zetu. Lakini Habil alitazama kwa satellite. Siku ilikuwa saa 9 na dakika 13. Aliwaona wakati wanahamisha zile maiti, baada ya yeye kusema kwamba amepeleka ushahidi wa maiti zinavyo nini. Habil ameandika barua kupenda kwa rais wa
Constable Kenya